Karibuni tena kwenye channel yangu kwa jina la Bariki. Kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia. Natumaini uko mzima wa afya, mimi si jambo, na kama huja subscribe na kuomba subscribe ili tuweze kuendelea na video. Na leo tunakuja kuongelea kitu ambacho ni tofauti na vitu ambavyo naongelea kila siku, ni kuhusu YouTube, vitu ambavyo mimi navijua, nimejifunza na vitu ambavyo labda vitakusaidia wewe kama unataka kuanzisha YouTube, hata kama unataka kuanzisha YouTube, lakini ni vizuri kujua, na unaweza kuacha maoni yako tukadiscuss, au unaweza kunipa ushauri pia na mimi, kwa sababu au unaweza kuwa na YouTube na ukanipa ushauri kama nilivyosema. Kwa hiyo iko hivi, YouTube ni nzuri sana na YouTube ni kweli inapatia watu kipato, lakini sasa hivi YouTube yani wameweka sheria ngumu kwamba inakuwa ni vigumu kwako wewe kwanza kupata kipato, na ni kwa sababu wameweka unapaswa una subscribe watu wa subscribe kwenye channel yako 1000, nadhani ni masaa 4000, okay? Na mimi tangia nimeanza YouTube sijapata hata senti 5 kwa YouTube. Nakwambia hivyo ni kwamba mimi nafanya YouTube kwa sababu napenda kufanya hivyo. Nafanya kama ni kitu changu cha pembeni, kama mtu naonaga anaenda kucheza mziki au anaenda disco au anafanya nini, ndio nafanya hivyo. Sio kama ni kitu ambacho nakichukulia serious kama kazi, hapana. Sijaanza kuchukulia serious hivyo sana YouTube kwa sababu najua sasa hivi nakaribia mwaka mmoja sijapata hata senti 5. Kwa hiyo mimi nafanya YouTube kwa sababu napenda kuambia watu vitu fulani, napenda kuambia watu kitu fulani kwa sababu mimi nilikuwa navitafuta hivi vitu vilikuwa havipo. Kwa hiyo usifanye YouTube kwa lengo la kwanza kama ni kipato, unataka kupata pesa. Hapo utakuwa hapo utakuwa umeharibu. Na of course, na ukifanya kama unataka pesa na watu yani afu na watu wanaona kwamba huyu hapa anataka pesa, hataki tu kutuelimisha kitu fulani, anataka tu apate views wengi, apate watu wanao like video zake, apate subscribe wengi ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo usifanye YouTube kwa sababu ya pesa, fanya YouTube kwa sababu unapenda. Na ukifanya kwa sababu ya pesa hautafika mbali. Utafanya bado utachoka. Okay, lakini ukifanya kwa sababu unapenda itakuwa iko, yani iko ndani mwako, ni kama vile una kitu unapenda, kwa hiyo ndo unakifanya vile, okay? Na kitu cha pili cha kuhusu YouTube ni kwamba usiharibu sana pesa zako kwa YouTube. Yani kwa mfano kununua kama kamera, kununua sijui zile taa za kuweka mwanga, sijui, yani usiweke sana pesa yako kama bado hujawa na uhakika. Kama kwa mfano yani ndio umeanza kufanya YouTube alafu unanunua sijui makamera, sijui vitu gani, usiharibu pesa yako kwa sababu unakuja na uhakika kama ndio kitu unataka kufanya au hapana. Subiri kama mwaka mmoja au miezi fulani, kama umeshakuwa na uhakika kwamba ndio kitu unataka kufanya, ndio uweze kununua kamera, ndio uweze kufanya vitu vyote. Mimi sasa hivi sijapata pesa ya kununua kamera kwa sababu sijui, sijapata tu pesa ya kununua kamera. Kwa hiyo natumia simu yangu ya iPhone ambayo ni iPhone ya 8S, okay? Na hivi na video zangu za mwanzo nilikuwa narekodia na simu yangu ya iPhone ya 6S, lakini ni kwamba na ukiangalia video zangu za mwanzo zilikuwa kama vile zimefutika, ni kwa sababu kwamba mimi ni kwa sababu nilikuwa sijajua jinsi ya kutumia simu au jinsi ya kuiset simu. Unapaswa useti kamera yako vizuri, unapaswa uset, kuna namba fulani, kwa mfano hizi iPhone zinarekodia kwa 4K, okay? Kwa hiyo unapaswa uiseti hapo. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano kwa iPhone ukitaka kuset. So ukitaka kuset kwa iPhone simu yako, unaenda kwa setting, unaona? Alafu unaenda kwa kamera hapo, unaona kwa hapo kwa kamera, unaona? Alafu unabonyeza hapo kwa recording videos, unaona? Sasa hapa unaona? Yaani hata kama una Samsung lazima pale kwa setting kuna namba fulani. Kwa hiyo unaona kuna namba zile ambazo ni kubwa. Unabonyeza hii ya mwisho. Kwa mfano hii ni 4K sijui nini 30. Kwa hiyo unabonyeza hivi hapa kwa 4K. Ukibonyeza hapo maana video zako zitatoka kama vile kwa mfano mtu aliyetumia kamera, lakini inakuwa ifani kama ya kamera kabisa, lakini inakuwa ni afadhali kidogo. Kwa hiyo mimi inatumia simu, na ukiwa una film video zako usifilm nani yako kwa kufanya hivi, simu yako kwa kufanya hivi. Hapana, hapo utakuja uharibu. Unapaswa ufilm kwa hivi, yani hivi, na usifilm kwamba yani unapaswa uangalie mwanga ulipo. Kwa mfano kama sasa hivi mimi niko naangalia nje, nina dirisha, na unavyoona huku ni nyuma yangu hamna mwanga. Kwa hiyo huku ndo kuna dirisha, unaona? Huku ndo kuna dirisha na huku ndo nyuma yangu. Kwa hiyo unapaswa ufilm sote kwenye mwanga kama hutumii taa za mwanga. Yeah.
Na hivyo ndo na film video zangu kwamba hakikisha siku zote mwanga una kuangalia wewe. Yani wewe na mwanga mnaangaliana, sio kwamba unautega mwanga unaangalia kwa mfano ukutani kama una film na jua. Na ni vizuri sana, mimi video zangu nyingi nikifilm mchana na tafuta mwanga, kama sasa hivi kuna jua natafuta mwanga vizuri na film, okay? Na sio una film kwa hivi. Hata una simu gani usifilm kwa hivi. Fanya hivi simu yako na kisha kwa mfano aka kajito aka kanaangalia juu. Akaka kuzima simu. Una film hivi. Sio una film hivi. Film hivi hii ni ya kuweka Instagram. Hii ndio ya kuweka YouTube. Kwa hiyo kama nilivyosema ni hakikisha kwanza unajua kama ni kitu ambacho unataka kufanya, na usiharibu pesa zako kama unataka kununua kamera za bei kama huna hakika. Na hakikisha ukiwa una film, yani ukiwa una film una yani mwanga unakuangalia wewe. Na kingine ni kuset simu yako. Yani ukiset simu yako, kila mtu sasa hivi anaweza kufilm video zake akaweka kwa YouTube kutumia simu yake ya mkononi. Na YouTube inaweza kupatia kipato, lakini usitegemee sana kwamba utapata hivi moja kwa moja, hapana. Na kitu kingine kwa YouTube unatakiwa utafute kitu cha kuongelea, kitu maalum ambacho kitakutambulisha wewe. Okay, inaweza kuwa makeup, inaweza kuwa mapishi, inaweza kuwa ngozi, inaweza kuwa usafi fulani, lakini inaweza kuwa vlog, lakini usifanye hiki ukaruka kwa hiki, ukaruka kwa hiki, ukaruka kwa hiki. Yaani YouTube itakuja kushindwa ikiweke kwenye kipengele gani. Okay, usinajua pale mtu kuna angalia, kwa mfano huko naangalia video yangu ya kuhusu ngozi fulani, nimeongelea sijui jinsi ya kutoa chunusi, okay? Na hapo chini huko kuna kujaga video ya mtu mwingine ya kuhusu chunusi pia, unaona? Ukiwa unaangalia video za kupika, mtu fulani ameweka jinsi ya kupika sijui makande, tuseme kwa mfano. Na inakuja video ya mtu mwingine jinsi ya kupika makande au jinsi ya kupika maharage. Kwa hiyo unapaswa utafute kitu chako cha kufanya ambacho YouTube itakutambulisha wewe. Yaani ndio watakuwa wanakujua. Okay? Usifanye vitu mbalimbali, usifanye leo umepika, kesho umetengeneza chunusi, kesho umetengeneza makeup, kesho umetengeneza sijui vitu gani. Hiyo itakuwa afu na watu watashindwa kukuelewa wewe ni mtu wa aina gani. Yaani watashindwa kuamini kwamba tukuulize sasa kuhusu nini. Okay, kwa hiyo hata kama unavijua vyote, lakini tafuta kitu fulani. Kama wewe unapika, hata ukiwa unafanya makeup mara moja sio mbaya. Okay? Na kitu kingine cha kujua kuhusu YouTube ambacho nataka kuambia ni kwamba unapashwa unanili, yani pale mtu unaanza ukiwa YouTube, ukirekodi video yako ya kwanza, kuna watu watapenda, kuna watu hawatapenda, kuna watu watakwambia oh, wewe sijui una labda unajidai au unaongea haraka au unaongea sijui nini. Lakini mimi kuna watu walikuwa wananiambia naongea haraka, na ni kweli mimi naongea haraka kwa sababu zangu maalum. Okay? Nilikuwa naongea haraka na sikukasirika, nilifikiria vizuri kwamba kuna watu wameniambia naongea haraka na ni kweli, nikajirekebisha na hadi sasa hivi najaribu kutoongea haraka. Kwa hiyo saa nyingine watu wa comment kwenye video zako, kuna comment nyingine unaona hii mtu hajanichukia, ameongea ukweli, napaswa nijirekebishe. Kwa hiyo uhakikishe unasoma kila comment, unajibu watu kwenye comment zao. Hiyo itaonyesha kwamba watu watapenda kuangalia video zako, watu watakujali na wewe watakusikiliza. Ya, na nadhani ndio hivyo, sitaki kuongelea vitu vingi nikawachanganya. Kama unataka video nyingine kama hii za jinsi ya kurekodi video zako au jinsi ya kufanya nini kwa YouTube, naweza kuwekea nyingine. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, na nadhani nimeongea kila kitu. Kama nimesahau nitaongelea kwenye video nyingine, na kwa hiyo usisahau kulike na kusubscribe na kushare na wengine. Tuonane kwenye video nyingine. Bye.